Asante sana, asante sana watazamaji wangu mahali popote ambapo mko, nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo kwa kipindi chetu cha Neno la Uzima. Nasema kwamba Mungu akuweze kubariki unapochukua dakika zako 30 zijazo kusikia neno la Mungu. Asante, ningependa tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu mahali popote uko, tumeweka mikononi mwako kwamba Bwana, leo hii tuko na kipindi cha neno lako, mpe hekima na Roho Mtakatifu akaweze kumsaidia, kumwongoza, ili neno hili likaweze Bwana kusaidia na baadaye kupata uzima wa milele. Kwa jina la Yesu tunashukuru. Amen. Mtazamaji wangu, nakusalimu tena katika jina la Yesu nikisema kwamba karibu sana kwa kipindi chetu cha Neno la Uzima. Neno la Uzima ni neno ambalo ni la Mungu na ni neno ambalo linatupatia uzima wa milele. Tunazungumzia uzima wa milele, na ningependa tufungue nami kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 18. Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 18. Biblia inasema hivi ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa na kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, na tena kuweka huru wanaoonewa. Mtazamaji wangu, hili ni andiko ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alilitoa akiwa katika hekalu na akasoma katika chuo cha Isaya, na kwamba akawa anaambia watu kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta na ili kuhubiri Injili kwa walio maskini. Asubuhi mchana huu wa leo mpendwa, ni kwamba ningependa kukaribisha katika jina la Yesu ya kwamba Yesu mwana wa Mungu alikuja hapa duniani. Mungu alikuwa na kusudi kubwa juu ya maisha yake na maisha yako pia pamoja na yangu, ya kwamba wewe pamoja na mimi tukaweze kufunguliwa, tukaweze kupata raha, tukaweze kupata uponyaji na tukaweze kupata neema ya kumpendeza Mungu tukiwa tunaishi hapa duniani, na pia tukaweze kupata access, tukaweze kupata njia ya kumfikia Bwana. Now, neno la Mungu lasema ya kwamba Yesu akiwa mwana wa Mungu anajitambulisha mbele ya makuhani, mbele ya Mafarisayo na mbele ya watoto ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Yeye kwa njia nyingine anajifunua mbele yao ya kwamba yeye ndiye Masihi aliyetumwa na Mungu kuleta habari ya ukombozi wa ulimwengu wote. Yeye ndiye mpakwa mafuta wa Mungu ambaye ni kwamba aliandaliwa tangu zile siku za nabii Isaya alipokuwa anatabiriwa. Sasa wakati wake ulipofika ni kwamba akachukua andiko hili na kufunulia watu ili watu wajue kwamba kumbe Kristo huyu waliye naye, huyu ndiye mpakwa mafuta wa Mungu na ana majukumu ambayo amekuja kutekeleza. Chakula la kwanza anasema ya kwamba kuhubiri Injili, kwa Kiingereza anasema kwamba preach good news, kuhubiri Injili kwa walio maskini. Neno Injili ni kwamba ni habari njema, habari ambayo hayakutia moyo, habari ambayo iko na matumaini, habari ambayo inakuahidi mambo mazuri. That's why ni good news, habari njema, gospel. Injili ni kwamba ni ujumbe unaoleta matumaini katika maisha ya mtu. Injili ni habari ambayo inaleta ushindi katika maisha ya mtu, na hiyo ndio habari ambayo anasema ya kwamba nimetiwa mafuta juu yangu ili ya kwamba kuhubiri habari njema, kuhubiri neno la Mungu kwa wale walio maskini. Kusudi kubwa kwa Yesu Kristo kuja ni kwamba Alikuja ili ya kwamba sisi wote ambao tunaishi duniani hii, sisi wote ambao tumekaa katika dunia hii, tumezaliwa, tumelelewa, tuko hapa duniani, ya kwamba tukaweze kujua njia ya kuenda kwa Baba. Kumbuka ya kwamba katika Yohana 14 anasema ya kwamba mtu haji kwa Baba pasipo mimi. Yesu ndiye njia peke yake ambayo inakuwezesha wewe pamoja na mimi kuenda kwa Baba. Ninaelewa ya kwamba kuna watu wengi sana wangependa na wanatamani sana Mungu, kufikia Mungu, wanajua Mungu anawapenda na wanajua hawa ni watu wa Mungu, lakini wana shida kidogo na mambo ya Yesu Kristo. Lakini Yesu mwenyewe alijionyesha na akasema ya kwamba ukweli ni kwamba hauwezi kuona Baba usipopitia mwana ambaye ni Yesu Kristo. Sasa msikilizaji, mtazamaji mwenzangu, mahali popote ambapo uko, nasema ya kwamba Injili ya Kristo Yesu hii ndio injili ambayo inaleta mwangaza duniani. Hii ndio injili ambayo inaleta wokovu duniani. Hii ndio injili ambayo inatuletea tumaini ya kwamba hata kama maisha ambayo tunayoishi hapa duniani ni maisha mafupi, ni maisha ya masikitiko, ni maisha ya shida hapa na pale, lakini injili ya Kristo inatupa matumaini ya kwamba there is hope. Kuna mahali pazuri ambapo tunatarajia kuingia. Kuna mahali pazuri ambapo Bwana Yesu ametuandalia, anangojea wakati wa Baba, jinsi ambavyo Baba amekusudia, ili ya kwamba anyakue kanisa lake, ili ya kwamba tukadumu katika umilele na yeye. Ndiyo tunasema kipindi chetu Neno la Uzima, kuna ule uzima wa milele. Sasa katika nafasi ni kwamba wakati wewe unapokubali Injili, unapokaribisha Injili katika moyoni mwako, unapokaribisha Injili katika boma lako, ni kwamba umekubali, umekaribisha mwangaza wa Yesu ndani mwako, umekubali njia ambayo itakayokusaidia wewe ili ya kwamba uweze kumuona Baba. Ninaelewa ya kwamba you are not permanent here, but ni kwamba with the time, kwamba unapoangalia nyuma hukuweko miaka 100 iliyopita, na pia miaka 100 ambayo inakuja mbele hautakuweko. So kuna mahali ambapo ni kwamba utakuwa. Sasa Injili inatupatia matumaini ya kwamba hata kama maisha ya hapa duniani labda imeisha, but there's a hope ya kwamba kuna mahali ambapo utakaa, utaishi milele pamoja na Kristo Yesu. Na hii ndio habari ambayo imepewa nafasi kubwa sana katika huduma ya Yesu Kristo, ya kwamba watu wote waweze kupata uzima wa milele, watu wote waweze kutafuta ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu anaporudi ni kwamba anaenda kutuandalia. Sasa hii ndio nafasi ya kipekee ambayo kila mwamini, kila mtumishi wote wa Mungu aliyesaliwa hapa duniani, aliye hai, anayengojea matumaini yake baada ya maisha ya hapa duniani, ni kwamba awe na matumaini ya kwamba siku moja ni kwamba kama nimeamini Injili ya Yesu Kristo itanifikisha mahali ambapo ni pazuri. Na mtazamaji wangu, tunapoendelea tunaona kwamba kuna watu aina mbalimbali. Kuna watu ambao ni maskini wa kiroho, ndio sasa hawa ni watu ambao wana nia, wako na moyo wa kupokea, wana hofu ya Mungu ndani mwao. Wanaposikia neno la Mungu wanaliheshimu kama neno la Mungu na wanalisikiza, wanakubali makusudi ya Mungu ya kwamba Mungu anataka hivi, kwa sababu kwamba Mungu neno lake huwezi kutenganisha na Mungu mwenyewe. Sasa hawa ndio maskini wa kiroho ambayo neno la Mungu nasema kwamba habari njema kwao wale ambao ndani mwao wana hofu ya Mungu, ijapokuwa hawajaokoka, but wana hofu ya Mungu ndani mwao na wanapatia neno hili la Mungu nafasi, wanalisikia wakati linapohubiriwa na wanajiuliza ya kwamba hata hivyo ni kwamba kuna yule anayehusika katika maisha yao, na kwa nafasi hiyo ni kwamba wanafanya uamuzi kulingana na ile neno ambalo wamelipata. Hawa ndio maskini wa kiroho ambayo Yesu anazungumzia ya kwamba ametumwa kwao ili ya kwamba habari hii iwafikie. Mpendwa mtazamaji, mahali ambapo uko, ni kwamba Usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa tajiri, yaani utosheke na utajiri wa dunia hii. Elewa ya kwamba utajiri wa dunia hii ni kwamba uko leo na kesho hauko, lakini fungua moyo wako, empty yourself, kwamba ndani mwa moyo wako uwe na kiu na njaa ya kwamba nafasi ile ya Mungu, huo ndio utajiri ambao wa kudumu, huo ndio utajiri wa haki. Moyo wako unapojazwa na Mungu ni kwamba hapo wewe ndio utakuwa umepata utajiri wa kudumu na hapo utakuwa na matumaini ya milele. Lakini mambo tu iwe mali ili vitu vya dunia hii, kwamba labda kama umebarikiwa zaidi uko na vitu vingi sawa, lakini elewa ya kwamba utaviacha. Sasa swali kubwa ni kwamba wewe kama mtu wa Mungu, fungua moyo wako na uulize kwamba, jiulize kwamba na mimi baada ya mambo haya yote, baada ya dunia hii nitaenda wapi? Na wakati unapoweka moyo wako wazi hivyo mbele zake Bwana, ni kwamba utapata neema itakayokuwezesha wewe kukubali Yesu Kristo, umtambue awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wakati hali hiyo itakapofanyika hivyo, ni kwamba ndani mwako hautajisikia kama unapoteza. Hata kama Mungu amekubariki na mali nyingi, utapata hekima jinsi ya kutumia hiyo mali na njia ambayo itamtukuza Mungu. Watu wengine ambayo Biblia inazungumzia ni kwamba anasema kwamba wale waliofungwa, kwamba nimepata kutangaza uhuru kwa wale waliofungwa. Kuna watu ambao wamefungwa hapa duniani. Kuna vifungo ambavyo ni vya kawaida ambavyo ni kwamba mtu ukifanya makosa unafungwa, unawekwa ndani. Katika maisha ya kifungo ama maisha ya jela si maisha ambayo ni mazuri, si maisha ambayo ya kutamaniwa. Ni kwamba ni maisha ya mateso, ni maisha ambayo mtu hana uhuru, hana uhuru wa kufanya chochote ambacho anafanya. Nimesha kwako ndani, naelewa ya kwamba hapo ni maisha ya kusikitika sana. Na Yesu anasema kwamba amekuja kufungua wale ama kuweka huru wale ambao ni wafungwa. Katika watu wote ambao wako katika jela, wako katika rumande, wamefungwa katika vifungo mbalimbali, ninaelewa ya kwamba kuna wale ambao wako pale na si kwa sababu walifanya makosa, wako tu hapo kwa sababu ya sababu fulani ambazo zingine labda asieleweki, labda mtu alikuwekea tu maneno na ni kwamba ukapatikana kwamba hasa ukuwa na makosa na ni kwamba ukafungwa. Nataka kuhakikisha kwamba mpendwa, hata kama uko katika jela, nataka kujulisha kwamba Yesu mwana wa Mungu kwamba anasema ya kwamba amekuja kutangaza uhuru kwa hawa ambao wamefungwa. Ninajua ya kwamba mwanadamu hawezi kuelewa kila ambacho uchungu wa moyo wako vile ulivyo. Hawezi kuelewa wakati ambapo unaona kwamba labda walikuwekea tu maneno na unajikuta ya kwamba sasa uko katika jela unaumia. Ndugu mwenzangu, katika jina la Yesu, na kuomba ya kwamba tulia, tulia mbele zake Bwana, mtazame Bwana na angalia Bwana ya kwamba Bwana atakukumbuka. Kwa sababu Mungu peke yake ni mwenye haki. Kama haki yako haikuweza kutendeka wakati ambapo labda ulipodhulumiwa, wakati ambapo ulikuwa kotini, but nataka kuhakikisha kwamba Mungu ndiye the just God, na wakati wake kwa wakati utakapokubalika, neema ya Mungu itashuka na mpendwa utafunguliwa, utawekwa huru. Kumbuka mtu wa Mungu ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu kwa sababu ya ule ukweli wa kumpendeza Mungu, kwa sababu alitamani kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya uaminifu mbele ya mkubwa wake Potifa, na ni kwamba akasingisiwa na mke wa Potifa ya kwamba alitaka kumrape, na kwa sababu hiyo ni kwamba akapinduliwa kesi mpaka Yusufu akaingia gerezani. Na nataka kuambia kwamba hata hivyo Biblia inasema kwamba Mungu hakumwacha Yusufu. Mungu aliendelea kuwa pamoja na Yusufu hata wakati Yusufu alikuwa gerezani. Ndiyo ninajua ni uchungu sana kwa sababu yeye hakufanya makosa, ni kusingitiwa tu ambaye alisingiziwa ya kwamba sasa umefanya hii, umefanya hii, na akaingia ndani. Sasa unaweza pia uko mpendwa, uko katika hali kama hiyo, ulisingiziwa na uko naumia, na kuombea ya kwamba Mungu wako, Mungu aliyeumba mbingu na dunia, Mungu anaona, macho yake anaona. Na injili hii ya Kristo Yesu ni kwamba Yesu anasema kwamba amepakwa mafuta ili kuhubiri injili hii, kuachilia waliofungwa wawe huru. Nataka kuhakikisha kwamba neno hili la Mungu hata kule jela liko, na ukichukua hatua ya imani na uamini ya kwamba kweli Mungu wewe uko, Mungu ambaye alisababisha gereza, milango ya gereza kufunguliwa, ni kwamba huyu Mungu ndiye Mungu ambaye pia tunamhubiri na ndiye Mungu ambaye anaweza badilisha mambo yako na akakuweka huru na ukatoka katika hiyo jela kwa sababu yeye ni Mungu anafanya yeyote. Sasa mpendwa mtazamaji, katika jina la Yesu, uko katika jela ya kawaida, still nataka kupatia tumaini ya kwamba trust upon God. Chukua hatua yako kumwamini Bwana, kwa sababu Mungu anajua ukweli wa mambo yako, na Mungu ana njia nyingi ambazo anaweza kuingilia ili kutatua mambo yako. Hauko peke yako, unaweza kuwa hauna mtu wa kutoa, unaweza kuwa hauna mtu wa kusaidia, but leo hii nakwambia kwamba Mungu anaweza kufanya yale ambayo mwanadamu hawezi. Mungu anaweza kutendea kila ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Chukua moyo wako, weka kwake Bwana. Ufungua moyo wako, ujiweka wazi na weka tumaini kwa Bwana. Naamini Bwana ya kwamba Yesu, kama wewe ulikuja kufungua na mimi ni mfungwa, Yesu nisaidie ili ya kwamba nikaweze kufunguliwa katika vifungo hivi, ili ukaweze kupata uhuru, na kwa sababu yeye ndiye anaahidi atakufanyia mpendwa. Kuna kifungo cha tatu ambacho ni kwamba Yesu anazungumzia kwamba wale waliofungwa. Tukiwa hapa duniani kuna vifungo ambavyo watu wamefungwa na roho. Hiyo imekuwa tu ya kimwili, lakini kuna vifungo vya roho. Vifungo vya roho ni kwamba mtu anaweza kuwa tu wewe ni mzima tu hivyo, lakini kuna vifungo ambavyo ni kwamba watu wa Mungu wamefungwa na vifungo mbalimbali, wanaishi maisha ambayo si yao. Kwa mfano hapa duniani tuko na vifungo vya wachawi. Kuna watu ambao kwamba wamechingiza katika hali ya uroki, wamejaribu kutatiza maisha ya watu, wamejaribu kukalia maisha ya watu ili ya kwamba maisha ya watu kulingana na vile Mungu alivyokusudia, wanakalia, wanajaribu control ya kwamba watu hawa wasifikie hatima ama baraka yake Mungu. Sasa wameweka maisha yako katika kifungo. Wameweka promotion yako katika kifungo, wameweka jamii yako katika vifungo mbalimbali, wamekalia, wame control asina destiny yako ili ya kwamba usifikie makusudi yake Bwana. Lakini jioni ya leo ni kwamba nataka kuhakikisha kwamba kuna yule ambaye amepakwa mafuta, ako na anointing ya kubreak hiyo yoko ya wachawi, hiyo yoko ya laana, laana ya ukoo, ambaye ni kwamba adui amekuwa akinyemelea na kukalia maisha yako, ya ile ambaye imesababisha kwamba wewe usipokee kila ambacho ni chako, wewe usifanye yale ambayo unatakana kufanya, kwa sababu adui ameiba kasi yako, adui ameiba mwelekeo wako, na ni kwamba unajikuta ya kwamba unaishi maisha si yako. Mpendwa mtazamaji, nataka kuhakikisha kwamba ndio katika dunia hii tunayoishi tuko na watu kama hawa, tuko na watu ambao wanaumia, tuko na watu ambao ni kwamba hata wameharibika kichwa, tuko na watu ambao wanakonjeka magonjwa ambayo hawawezi kuelewa chanzo chake ni nini. Tuko na watu ambao wanateseka kabisa, tuko na watu ambao ni kwamba wametalakiana, hawaelewi hata nini sababu imekuwa nini. Ni kwa sababu kuna yule adui ambaye amefunga watu, ameweka katika jela ili ya kwamba watu hawa wasiishi maisha ambayo Mungu alikusudia. Leo nataka kusema ya kwamba shetani yeye ni mwizi, yeye ni mharibifu, kwamba aliharibu ndoa ya kwanza kule bustani ya Eden, kwamba akaenda akachanganyisha mpangilio ambayo Mungu alikuwa nao juu ya Adam na Hawa, na kwamba akafaulu na Hawa wakapotoka wakaasi Mungu. Yeye ni mjeuri, yeye ni mharibifu, yeye ni mjanja. Anapoona ya kwamba ndoa yenu inaendelea vizuri, anapoona kwamba unakaa katika amani, anapoona kwamba wewe ni kijana ambaye mtoto wako ana akili vizuri, kwamba anawiri vizuri, Vizuri darasani anafanya vizuri. Tuko na ule ufalme wa giza ambao unaongozwa na makuhani wa giza, wachawi, wakanga, watambuzi, aina hiyo yote, maroho zile ambazo ni kwamba zimekaa vijijini, kwamba wakati mtoto anapopita mtihani hao watu wifi inaingia, hawataki kuona kwa mtoto wako anafanikiwa, hawataki kuona kwa mtoto wako anaenda ng'ambo, hawataki kuona kwa mtoto wako anapata kazi. Hayo maroho yako na yameweza kuachilia, yameweza kufunga watu, wamekaa katika vifungo na wanaishi maisha ambayo si yako, si yao. Hasa kwamba wanateseka, hawana mtu wa kuwasaidia, kwa sababu ni kwamba hawa waganga wameweza wamejifanya kuwa ndio wana uwezo wa control maisha yako. But good news today nakwambia kwamba tuko na habari njema kwako, kwamba dunia hii si ya wachawi, dunia hii si ya wakanga na watambuzi na waruki wanambao wanakimbia na kupika milango usiku. Dunia hii si yao, wacha wajue. Na kama wewe ni mganga mchawi, wacha nikuhakikisha kwamba dunia hii si yako. Hata wewe pia utakufa na tutakushika, tutakuja tufanye ibada na hapo kwako tuhubiri Injili. Usidanganye watu ya kwamba wewe dunia hii wewe ndio unahifadhi, wewe ndio uko una control, wewe ndio sasa unatisha watu ya kwamba utaniona. Wewe ni nani? Nataka kuhakikisha kwamba mpendwa, katika vifungo vyote ambavyo watu hao wameweza kushikilia na kuteka nyara maisha ya watu, tuko na mmoja ambaye Yesu aliona shida hii. Yesu aliona kwamba watu wataonewa na Ibilisi. Yaani mtoto kwa mwerevu, kuna wili anaenda ng'ambo. Sasa kwamba wewe inakuhusu nini? Yaani wewe unapoteza nini? Kwa nini sasa yaani unaumia kwa nini? Unachangia nini? Sasa hapa ni kwamba Yesu mwana wa Mungu aliona ya kwamba tuko na shida, tuko na ufifungo, tuko na mateso aina hiyo ambayo ni kwamba watu wa Mungu wameonewa, wanaumia wakiwa hapa duniani, ukiwemo wewe mpendwa mtazamaji. Kwa sababu adui lengo lake ni kuhakikisha kwamba watu wa Mungu waendelee kubaki nyuma, watu wa Mungu waendelee kunyanyaswa. Magonjwa isiyotibika yamefanya kituo kwako, yani haya kwamba nyumba yako unapoangalia inakaa kama chemist, yani unaishi maisha ambayo ya kumeza madawa all through. Hiyo ni kifungo cha afya. But today nakwambia kwamba Yesu anasema the Spirit of God is upon me. Roho wa Bwana yupo pamoja nami na ameniambia, amenipaka mafuta to proclaim liberty to those who are oppressed, to proclaim liberty. Natangaza uhuru kwa hao wote waliofungwa na ibilisi, waliofungwa na uchawi, waliofungwa na laana mbalimbali, laana za ukoo. Yesu mwana wa Mungu anasema hivi katika kitabu cha barua Yohana mlango wa 3 mstari wa 8, anasema hivi: kwa jinsi hii mwana wa Adam alijidhihirisha ili kuharibu na kuvunja kazi za ibilisi. So licha ya kwamba adui wewe umefanya, adui amekufanyia madhara mengi, ameiba afya yako, ameiba baraka zako, ameharibu watoto wako, ameharibu baraka zako, yote ambayo unafanya ameharibu. But leo nataka kuambia kwamba kama utamchukua huyu Yesu mwana wa Mungu ambaye kwake amepewa mamlaka ya kuharibu kazi ya ibilisi. Yesu kazi yake ni kwamba alipokuja hapa duniani, shetani alimjaribu mara tatu, alitaka ampotoshe vile alivyopotosha Adam na Hawa, lakini jina la Bwana lishukuriwe kwamba Yesu hakucompromise. Yesu hakukubaliana na ule uongo wa shetani, alimjaribu mara tatu na Yesu alishinda, na shetani akapoteza, akatoka na akaenda. Vile alivyoshinda, alishinda na ule ushindi 2000 years ago, na mpaka leo ni kwamba tungali tunachochea ule ushindi wa kwamba huo ushindi ambao Yesu alikuwa nao ndio ushindi ambao mimi pamoja na wewe tuko nao. Na huu ushindi tunasema kwamba tunahubiri huu ushindi wa Yesu Kristo juu ya wachawi na waganga na watambuzi ambao wameteza, wamefunga watu wa Mungu kwa njia mbalimbali, ya kwamba mwana wa Mungu alikuja ili kuharibu na kazi yao, kuharibu na kuteketeza madhabahu yao katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, na kuomba ya kwamba achilia maisha yako kwake Yesu. Una vifungo vya, kuna wale wanaokuonea wivu, kuna wale ambao wamekufanyia mambo tofauti tofauti, pia wamekutia katika vifungo mbalimbali.
Uko na pesa lakini pesa zako huwezi kuelewa zitafanya nini. Pesa yako imenazwa, iko katika kifungo mbalimbali. Na kutangazia kwamba tuko na mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Anasema kwamba amekuja ili aharibu kazi ya ibilisi, kazi ya mchawi, kazi ya mganga, kazi ya laana, kazi ya wenye wivu, kazi ya wale wachawi wa usiku wanaosumbua watu usiku. Alikuja kuharibu. Usiku wa leo ninaomba mtazamaji ya kwamba chukua hatua ya kuamini Bwana. Chukua hatua ya huyu Yesu ambaye amepakwa mafuta. Akiwa kwako, hii minyororo ya adui, laana hizo zote za adui zitafunjika na utapata amani ndani ya moyo wako. Ningependa tuombe pamoja na wewe mahali popote ambapo uko. Sielewi uko na shida gani, sielewe shetani amekunasa kwa njia gani, sielewe shetani ametia upovu wa aina gani. Watu wanasikia injili, wananyenyekea, wanaokoka, na wewe umejaa na kiburi as though utaishi hapa duniani milele na milele. Una mali nyingi sana, lakini huna nafasi yoyote na Mungu. Uko na elimu kabisa kubwa, you are a professor, unajua kila kitu, but funny enough, hata scripture moja kwa Biblia hujui. Takwambia kwamba one day hizo vitu yote, achievements zote za dunia hapa, zote ambazo tumepata hapa tutaacha hapa, but tutaenda kuonana na yeye huyo ambaye tunahubiri, huyu Yesu ndiye tutaenda kuonana naye. Mpendwa, usiaibike siku hiyo. Take your time, consider this, meditate upon this, na uone ya kwamba je, siku ile ambayo watakuimbia wimbo wasema kwamba sasa wanang'aka udongo, sema sasa luwele, yani luwele. Now, taka kuambia kwamba hiyo luwele kwako sasa utakuwa degree yako hiyo kwamba haitakusaidia, utaiacha tu hapo kwa box yako, utaiacha hapo kwa nyumba yako, haitakusaidia popote. Degree ambayo itasaidia Yesu Bwana wa Mungu, huyo peke yake, kwa sababu huyo ndiye anajua mahali ambapo uko naenda. Huyo ndiye alikuwa katika mwili kama huu, akaingia kaburini na akatoka kaburini. Huyo ndiye tunahubiri. Nataka tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Neno hili Baba ni neno ambalo naleta ukombozi. Ni neno ambalo Bwana mpakwa mafuta wako ulimwandaa ili Bwana akuje asaidie wanadamu walio na shida mbalimbali. Bwana, tuko katika dunia ambayo imejaa Bwana wafalme wa giza, imejaa shida mbalimbali, upotofu wa aina mbalimbali. Naweka mtazamaji wangu mikononi mwako ya kwamba Bwana jioni ya leo anapochukua hatua Bwana ya kukuamini wewe, anapochukua hatua ya kunyenyekea na kugundua ya kwamba utajiri wake na elimu yake na vyote alivyo navyo Bwana haviwezi kuchangia lolote kuhusu uzima wa milele. Baba, katika jina la Yesu naomba ya kwamba ukamguse roho yake, na leo hii Bwana anaponyenyekea na kukubali wewe uingie ndani moyo wake, Bwana msaidie akubali njia hii ya wokovu, na Yesu utaingia ndani mwake, utaharibu kazi ya ibilisi, naye atapata amani. Jina lako litatukuka na litainuliwa Bwana. Nasema ni asante. Bariki mtumishi wako yule ambaye amechukua hatua, muinue Bwana, jifunue kwake zaidi, akujue wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Mtazamaji wangu mahali popote ambapo uko, kama umechukua hatua, umeamini hili neno, uko na swali lolote, ungependa kuokoka, ungependa kuachia maisha yako umpatie Yesu Kristo, hiyo ni uamuzi mzuri sana, na kuhusia kwamba chukua uamuzi utakusaidia sana tukiwa hapa duniani. Namba yangu ya simu iko chini hapo kwa screen, Reverend Simon Wekesa kutoka Bungoma, mahali panaitwa Chebukaka, na huduma ya Bible Way Restoration Ministries, na nakukaribisha kwamba kama uko na neno lolote, uko na swali, uko na prayer request, ungependa tuombe pamoja na wewe, uko na prayer item ambayo ungependa tuweze kunishirikisha, niko tayari. Tuma ujumbe, message form nitapata, alafu nitakujibu wakati ambapo nitakuwa na muda. Nasema Mungu akaweze kubariki, Mungu akaweze kuinua zaidi na zaidi katika ni safari hii ya mbinguni. May God bless you so much, so much, so much. Amen.